Uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango unasikitika kuwatangazia Watanzania kwamba tumepata tukio la kusikitisha ambapo mfanyakazi mwenzetu Leopold Lwajabe ambaye ni mhandisi, ni mwajiriwa wa Wizara ya Fedha na Mipango katika idara ya fedha za nje, na alikuwa akiongoza kitengo cha wizara hiyo ambacho kinahusika na masuala ya miradi ya maendeleo ya Umoja wa Ulaya. Tarehe 25 aliondoka ofisini akielekea kituo cha polisi Mburahati ambako alikuwa na masuala ya kuzungumza juu ya masuala yanayomhusu yeye mwenyewe. Aliondoka kwenye majira ya saa 3 hivi asubuhi siku ya Alhamis tarehe 25 akielekea huko akidai kwamba anakwenda huko Mburahati, lakini hakurejea nyumbani na familia ilishtuka, na sisi kama wafanyakazi wenzake tulipopata taarifa hizo tukaongeza jitihada za kumtafuta kwamba huyu mtu atakuwa amekwenda wapi. Lakini katika jitihada hizo tarehe 26 ulionekana mwili ukiwa katika wilaya ya Mkuranga huko ukiwa unaning'inia juu ya mti wa mwembe karibu na kituo cha afya cha Magonza huko Mkuranga. Sasa polisi, kwa sababu tulikuwa tumetoa taarifa polisi kwamba ndugu yetu amepotea, tukaambiwa leo kwamba tukaangalie huo mwili kwamba ni wenyewe au sio wenyewe, lakini tulipokwenda kwa masikitiko makubwa tukathibitisha kwamba huyo ambaye alikuwa amening'inia kwa maana ya kunyongwa ama kujinyonga alikuwa ni ndugu yetu huyo Lwajabe. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetusikitisha mno mno mno, na mambo mengine tunawaachia polisi ambao wanaendelea na uchunguzi wa swala lenyewe hilo ambalo limetokea. Uchunguzi wa polisi unaendelea kubaini vizuri tukio hilo, lakini niseme tu kwamba hili ni tukio la pili katika kipindi cha siku 10 hizi. Mwenzetu siku nyingine tarehe 16 pia aliondoka ofisini majira asubuhi hiyo ya saa 3 kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zake katikati ya mji wa Dar es Salaam hapo, lakini hakurejea nyumbani. Baadaye, baada ya siku 3 za kumtafuta, tarehe 18 alfajiri alipelekwa nyumbani kwake kule Tabata, ambako inadaiwa kwamba alipelekwa na watu wasiofahamika, wakamshusha kwenye nyumba yake pale, akaingia ndani, masuala yakaendelea kama kawaida, lakini ndipo akaenda kutoa taarifa polisi. Walikuwa wakimhoji kwamba alikuwa wapi kwa siku zote tatu, na baadaye ndio siku hiyo sasa kana kwenda mara ya pili kwenda kuendelea kutoa ufafanuzi kwa nini kilimtokea, kwa nini alitoroka nyumbani, kwa nini alitoweka, alifanyiwa nini pengine. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kutoa maelezo hayo hiyo tarehe 18 ambayo alikuwa amepatikana sasa baada ya kutoweka tangu tarehe 16. Familia ilikuwa ikimtafuta na sisi kama wafanyakazi wenzake tulikuwa tukimtafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya pili kutoweka katika mazingira namna hiyo. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa hasa ni nini kilimpata mwenzetu. Ndio alikuwa akihojiwa na polisi kuhusu swala lenyewe, na familia haikueleza vizuri kwamba ni kitu gani hasa aliwaeleza wakati huo, kwa sababu swala zima lilikuwa katika mikono ya polisi. Lakini niseme tu familia inasema alivyorejea hakuwa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo walimwacha kwanza atulie, apumzike, ndipo mambo mengine yaendelee. Lakini polisi walikuwa kazini wakimuuliza mwenzetu kwamba ni nini hasa kilichompata. Kwa tufahamu polisi pengine aliwaambia kitu gani katika mahojiano yale ya kwanza, labda walitaka kumuuliza zaidi mara ya pili kwamba ni nini hasa kilitokea. Kwa hiyo hatujui hasa hiki kisa kikoje, yani tunashinda maneno ya kusema. Nakushukuru sana. Haya.